Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutana tumekutana kwa zote ambazo tunataka kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu hapa kwa Ustaz Juma na Msoma amekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya kuwa ameandika ujumbe mrefu na kusema kwamba Haji Manara anaumia sana kuachana na Rushaynah kwa sababu yule mwanamke ana siri nyingi sana za Haji Manara, na endapo siku moja yule mwanamke akisema afunguke atoe hizi siri, basi tutaona mambo mengi kweli kweli, tutaona mambo mengi kweli kweli. Tutaona Haji Manara anaamua kufunga safari kwenda kijijini kwao kwa sababu atakuwa ametoa siri ambazo watu wengi tulikuwa tutegemei kama Haji Manara huwa anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala la muda tu, tuendelee kuvumilia. Mwanamke huyu ana mambo mengi sana ya Haji Manara ila akaamua tu kumfichia. Sasa Ustaz Juma na Msoma aliweza kuposti picha ya huyu dada Rushaynah na kusema kwamba huyu ndo kiboko ya Haji Manara. Jamani, unajua Manara alijiona kidume, alijifanya yeye ndio kila kitu, yeye ndio ana pesa, yeye ndio mtu maarufu kuwazidi wote, lakini kumbe kasahau kama Mungu ndio mpangaji wa yote. Sasa huyu mwanamke anamjua vizuri sana Manara na ana siri nyingi sana za Haji Manara, siri ambazo Rushaynah akiamua kuzitoa Manara atajinyonga ama kurudi kwao kijijini. Sasa Manara alipolijua hilo kwamba Rushaynah ana siri zake nyingi, akapiga mkwala mzito kwa Rushaynah kusudi Rushaynah aogope na asizitoe hizo siri. Na unajua ni kwa nini Rushaynah ana siri nyingi za Manara? Kwa sababu Manara alimpenda Rushaynah sana tena sana. Wanaume wengi huwa wanapenda kumwonyesha mwanamke kama unampenda kwa kumpa siri zako. Hapo ndipo wanaume wengi huwa wanakosea. Mwanamke sio mtu wa kumwamini hata kidogo. Sasa leo Rushaynah amekuwa ni pigo kubwa kwa Manara, lakini pamoja na hayo yote Manara amekuwa ni mtu wa kupenda sifa sana na kujifanya kila kitu yeye ndio anakijua. Aliwasema vibaya sana watu waliomsaidia na kuwakashifu viongozi wa Simba, na hali ya kuwa kama sio Simba Manara asingejulikana popote. Sasa Mungu kampa pigo la ajabu, pigo takatifu, tena pigo hilo kapigwa na mtoto wa kike tu. Ama kweli malipo ni malipo mengine Mungu anakulipia hapa hapa duniani. Tujisahau jamani, tupendane, tuheshimiane na tuwe na utu japo kidogo, tutapata baraka na rehema za Allah. Nasema pole sana Manara, najua mpaka sasa unaumia sana tena sana, na kuonyesha hivyo kama unaumia sana ni kujifanya kumfanya mke mkubwa ajue kama ulimpenda sana Rushaynah kuliko yeye, na sasa mke mkubwa anabaki akiwa na jambo moyoni, akisubiri afanye kama alichokifanya Rushaynah. Sasa hapo ndipo tutafaidi na tutafurahia move utakayoifanya, maana utadata kabisa. Wewe kumwambia kama mwanamke akishakuvulia nguo hana ujanja wowote. Manara akamfaidi mwanamke tena sana. Anamwambia tu Manara apate mwanamke mwingine au amchukue Kajala Masanja ili waweze kuendana. Kwa mwanamke akishakuvulia hanaga ujanja. Yani yeye hata afanye nini hana ujanja, hana ujanja kabisa kwako. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wanaamini kwamba Haji Manara kashatembea na mwanamke, kashamfaidi. Kwa hiyo huyu mwanamke hatakuwa hana ujanja tena kwa Haji Manara. Sijui ni kweli, mimi sitaki kuingilia mambo ya ndani kabisa. Mimi kazi yangu kusogezea taarifa zote ambazo zinakuja. Mwanzo kabisa huyu ndio kiboko ya Manara. Wanasema leo nimeongea point ya 99%, mke afanyiwi promo ama sivyo utawatandikia jamvi watu wakae. Sasa Manara alikosea kuwafanya wake kama maonyesho, wake kama midoli, alitaka sifa wala kujali nini wanavaa wake zake. Hata kama Rushaynah ana makosa pia, naye Manara hajui kuishi na wake. Asingeoa wake watano au mwaka moja unaoa wake wawili. Wake si viatu, huo unabadilisha. Manara anahitaji kungwi amfundishe uvumilivu na jinsi ya kuishi na mwanamke, na sio tu kwa kusema mimi naweza kuwa wanawake wawili halafu naoa, mwisho wa siku yanakukuta ya kukukuta. Ndio vitu ambavyo vimeweza kumkuta huyu mwamba na vinamponza mpaka leo hii. Wasema kwamba Manara ana mdomo mchafu mno, yani nimependa alivyoachwa kabisa. Huyu mwanamke ndio kiboko yake. Wasema Ustaz Juma na Msoma, wewe ni moto kwelikweli, umeongea fact. Wasema hadithi yako inatufundisha nini Ustaz Juma na Msoma? Wanasema kwamba jamani, Milembe ina mtu wao huku katoroka anatusumbua mjini. Ustaz Juma na Msoma, rudi hospitali ukaendelea kupata matibabu. Wasema mtu mzima hovyo sana wewe baba. Wasema kwamba mimi nataka Mimi nataka akizimia safari hii akufe kabisa, maana alijua kututukana Simba baada ya kutoka, wakati sisi ndio tulikuwa waajiri wake. Wasema mzee mzima unafurahia mambo ya mambo machafu. Wasema Manara kichaa eti analalamika alipozimia nani alimbeba. Sasa anawajuaje waliombeba alipozimia? Huyu Manara ni tapeli, hana lolote, alishawahi kuwa tapeli CCM. Wasema kwamba du, sio kwamba kwa hiyo unapata raha gani kuongelea maisha ya watu wewe kenge? Unapata raha gani kuongelea maisha ya watu kila siku? Unaongelea maisha ya watu, wewe unafaidika nini kuongelea watu? Haji Manara unamuongelea, Diamond unamuongelea na watu wengine unaongelea kila siku, halafu haina maana. Wasio kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba huyu Adelila wa pili baada ya yule mke wa Samsoni kwenye Biblia, huyu mwanamke ni hatari. Wasema kwamba mimi kwa hili sikuungi mkono, kwa hili sikuungi mkono. Kuonyesha mahaba kwa mke sio kwamba unajionyesha wewe unajua au kujionyesha wewe una pesa. Mtihani wa mke huu ni mtihani yeyote. Unaweza kumkuta na wala sio jambo la kumcheka mwenzako juu ya hili, kwa sababu Mungu pekee ndio anayejua mtihani ya kumpa mja wake. Na masuala ya ndoa yapo kwa watu wengi tu duniani, isipokuwa hayaendi mtandaoni. Ndio maana unaona kama ni ugeni juu ya hili la Manara, ila kuna mambo makubwa ya kushinda la Manara. Sema Manara kwa sababu ni maarufu ndio jambo dogo kwake linaenda viral bro. Sometimes nakukubali, ila kwa hili sikukubali na wewe, sikubaliani na wewe kabisa. Sio kwamba na mwenzako yatapofika mtihani, jua na wewe ipo siku yatakukuta. Acha kuongea sana ukahisi labda yeye ni mkosefu Haji Manara. Nasema yani hapa amlinde huyu mke mkubwa sana, yani awe mjinga kwa mke mkubwa, maana naye atacholewesha. Mimi nangojea movie ya mtoto wa Mama Dangote amuoe huyu msanii wake. Aisee, nahisi yule ndio kiboko yao na mama yake watanyoshana. Hii familia wote wanajua kuongea. Mama Dangote ni mwongeaji, lakini vile vile mamake na Zuchu ndo yale yale. Sema RUSHAYNA tafasiri yake ni mtoto wa kike mtoa roho za wanaume, ameleta mapinduzi kwa wanawake wengi wa Kitanzania. Mimi nafurahia sana wamemunyosha Haji Manara, akome kabisa, alijua kututesa kwelikweli. Bwana, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini, tutakutana tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Jack Bless.